Yes, ni aje mtu wangu, karibu tena. This is Movie Flix. Kabla hatujaanza simulizi yetu, kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wana. Asante. Stori inahusu kijana anaitwa Sam. Sam anaishi katika nyumba kubwa sana na bibi yake na wanapendana sana. Miaka 2 iliyopita, mama yake Sam alifariki kwa kujiua. Sam aliamini kuwa baba yake ndiye aliyekuwa sababu ya tukio hilo na tangu wakati huo alimchukia sana. Asubuhi akipiga stori na bibi, bibi alimwambia kuwa baba yake atarejea nyumbani jioni ya leo. Kusikia habari hii kuliharibu hali ya Sam papo hapo. Hakufurahishwa na hilo jambo. Anaamini baba yake alihusika na kifo cha mama yake. Kwa upande mwingine, bibi anatamani sana Sam apate msichana mzuri na atulie kimaisha. Baadaye usiku, Sam aliporudi nyumbani kutoka chuoni, alisikia sauti ikitoka kwenye moja ya vyumba. Kwa udadisi, alienda kukagua na akaiona pisi moja kali ndani ya chumba hicho. Ilikuwa imetoka tu kuoga na ilikuwa ikitia uwese mwilini. Alipomwona, Sam alihisi msisimko fulani hivi. Kwa bahati mbaya, mlango ulifunguka na kutoa sauti na msichana huyo akamwona. Alipiga kelele kuomba msaada, akifikiri Sam alitaka kumzuru. Sam alijaribu kujieleza, lakini msichana huyo aliendelea kupiga kelele. Akisikia kelele hizo, baba yake Sam, Vince, alikimbilia chumbani humo. Jina la msichana huyo lilikuwa Lisa na alikuwa mpenzi wa Vince, yani mama wa kambo wa Sam. Vince aliuliza nini kimetokea na Lisa akamwambia kuwa Sam alijaribu kumgusa. Kwa mshangao, Sam alijaribu kujitetea, lakini Vince alimkatisha na kuelezea haraka kwa wote wawili kila mmoja ni nani kwa mwenzake. Baada ya kugundua Sam ni mtoto wa Vince, Lisa aliomba radhi akisema alielewa vibaya. Lisa alionekana mchangamfu kukutana na Sam, lakini Sam hakuwa na furaha hata kidogo. Akiwa amekasirika, alitoka nje ya chumba. Muda mfupi baadaye, wakati Sam na bibi yake walipokuwa wakiandaa meza ya chakula cha jioni, Vince alijiunga nao. Lisa alikuwa jikoni akipika. Wakati wa chakula cha jioni, Vince alitangaza kuwa angefunga ndoa na Lisa hivi karibuni. Kusikia hili kulimfanya Sam apandwe na hasira kali. Lisa alikuwa na umri wa miaka 30 tu, wakati Vince alikuwa na karibu miaka 50. Tofauti hiyo kubwa ya umri ilimkasirisha Sam. Kwa hasira, aliondoka kwa katikati ya chakula cha jioni. Siku iliyofuata, bibi yake Sam alimwambia kuwa baada ya harusi ya Vince alipanga kwenda kijijini kwa muda. Sam aliuliza kwa nini, naye akasema anapamisi nyumbani kwao na alitaka kwenda. Pia aliongeza, Lisa anapika vizuri sana, kwa hiyo najua utaishi vizuri. Sam alijaribu kumzuia, lakini bibi alikuwa ameshaamua. Hatimaye alikubali. Siku chache baadaye, Vince na Lisa walifunga ndoa. Siku ya harusi yao, wote wawili walionekana wenye furaha kupita kiasi. Vince aliahidi kuwa atamtunza Lisa daima na hatamwacha mbali na macho yake. Kusikia hivi, Lisa alitabasamu kwa upole. Usiku huo walitumia usiku wao wa kwanza pamoja kwa amani. Asubuhi iliyofuata, Lisa alikuwa akitazama picha za zamani za mke wa kwanza wa Vince ambaye ni mama yake Sam. Sam aliingia na kumwona ameshika moja ya picha hizo. Jambo hilo lilimuumiza sana. Alinyakua picha hizo na kusema, "Kaa mbali na vitu vya mama yangu." Lisa kwa mshangao alisema hakukusudia ubaya wowote, lakini Sam alifoka, "Huwezi kamwe kuchukua nafasi ya mama yangu, ni bora ukae mbali nami pia." Badala ya kujibu kwa hasira, Lisa alisema kwa utulivu, "Unaweza kumchukia Vince, lakini bado nataka tuwe marafiki. Hatujapishana sana kiumri, tunaweza kuwa marafiki wazuri." Sam hakujibu, aligeuka tu na kuondoka. Baadaye kidogo, Lisa alikuwa akimwandalia Vince chakula cha jioni. Vince alimwambia, "Sam hana furaha kuhusu ndoa yetu, kwa hiyo utahitaji kuishi naye vizuri." Lisa alijibu, "Usijali." Lisa alisema, "Nitamtunza Sam vizuri na kuwa rafiki yake hivi karibuni." Wakati huo huo, simu ya Lisa ilianza kuita. Baada ya kupokea, alimwambia Vince, "Mdogo wangu wa kike anakuja." Alisogea pembeni kuzungumza na mdogo wake, akamwambia kuwa alikuwa anapanga kuja kutembelea. Lisa alikubali na kumwambia anaweza kuja wakati wowote. Siku iliyofuata, mdogo wake Lisa aitwaye Sue aliwasili nyumbani hapo. Sue alikuwa mrembo na Sam alipomwona hakuweza kuondoa macho yake kwake. Vince aliwatambulisha haraka. Sue alijaribu kuwa mchangamfu kwa Sam, lakini Sam hakuonekana kuwa na furaha kukutana naye hata kidogo. Alipoona tabia hiyo, Lisa alikasirika. Aligundua Sam hampendi mdogo wake na alimfokea kwa tabia yake. Vince aliingilia kati na kumwambia Sam, yeye ni mgeni wetu, hupaswi kuzungumza hivyo. Mudi ya Sam ilizidi kuwa mbaya na alitoka nje kwenda kukutana na mpenzi wake, Julia. Sam alipokutana na Julia, alimweleza kila kitu kinachoendelea nyumbani. Julia alimfariji akisema, "Usijali, mambo yatakuwa sawa." Sam alilalamika kuwa baba yake amefanya kosa kubwa kwa kuoa tena na sasa mdogo wake Lisa naye amehamia.
Jambo ambalo alilichukia. Julia alimtia moyo awe na utulivu. Wakati huo huo nyumbani, Sue alikuwa akifanya kazi jikoni wakati Lisa alipoingia na kumwambia apumzike. Sue alijibu kuwa angepumzika baada ya kumaliza kazi. Wakati huo, Sam aliingia, akachukua glasi ya maji na kunywa.
Sue hakuweza kuacha kumkodolea macho. Alikuwa ameanza kumpenda. Baadaye, wakati Sam alipokuwa akisikiliza muziki, alimuona Sue amesimama karibu. Alianza kurekodi video yake na kumtania. Lisa aliwaona lakini hakusema lolote. Sam baadaye alirudi jikoni kuchukua glasi nyingine ya maji. Safari hii Lisa alikuwa jikoni. Alianza kuzungumza naye kwa maneno ya kimahaba na kauli nyingine za kumchokoza Lisa hakupenda, lakini alijaribu kutokuonyesha hasira. Kisha Sam akauliza kwa uchokozi, "Je, Vince anakufurahisha? Anakupelekea moto ile ipasavyo?" Lisa alikaa kimya. Sam alikuwa akijaribu tu kumfanya Lisa aondoke jikoni ili Sue aingie badala yake. Kusikia maneno yake, Lisa hatimaye alipoteza uvumilivu na akamzaba kofi mwamba. Wakati huo huo, Vince akaja haraka. Alipoona sura ya Lisa, alielewa mara moja kuwa Sam lazima amesema kitu kisichofaa. Vince alipomfokea, Sam alijibu kwa jeuri. Vince alikasirika sana, lakini Lisa alimzuia asikuze mambo. Kutokana na kilichotokea, Vince alipata msongo wa mawazo. Kwa kuwa alikuwa na tatizo la moyo, afya yake ilizorota baada ya ugomvi huo. Siku iliyofuata, Sam aliongea kwenye simu na bibi yake, akimwambia kuwa afya ya Vince ilikuwa mbaya usiku uliopita na Lisa alimpeleka hospitali. Baada ya kidogo, Sam alienda sokoni na Sue. Lisa na Vince wakiwa bado hospitali, wawili hao walikuwa peke yao nyumbani. Baada ya hapo, waliongea, wakala pamoja na kucheka. Wakati wa mazungumzo yao, Sue alijisogeza karibu na kumwambia Sam, "Kama unataka kufurahi nami, naweza kukufanya uwe na furaha." Kusikia hivyo, Sam aligundua kuwa alikuwa anavutiwa naye waziwazi. Muda mrefu baadaye, Sue alikuwa akioga. Sam naye akaingia bafuni na wawili hao wakaoga pamoja na mambo mengine ya kukitupa yakaendelea. Asubuhi iliyofuata, Sue alionekana mwenye furaha sana. Alihisi Sam ameanza kumpenda. Wawili hao walipata breakfast wakizungumza na kucheka. Muda huo huo, Lisa alimrudisha Vince nyumbani kutoka hospitali. Hali ya Vince haikuwa nzuri. Sue alipomwona, alimpatia haraka glasi ya maji, lakini Sam hakumtazama hata Vince. Lisa alikasirika na kumwambia Sam, "Kwa sababu ya tabia yako ya jeuri." Vince alikasirika na hasira hiyo ilimfanya mgonjwa hivi. Hata baada ya kusikia hayo, Sam bado hakumtazama. Vince alikuwa na moyo dhaifu. Alipomkasirikia Sam hapo awali, alipata shambulio la moyo na baada ya hapo mwili wake ulikuwa haujiwezi. Sasa Lisa alilazimika kutunza kila kitu kwa ajili yake. Yeye ndiye aliyemlisha, kumwosha na kumhudumia kila kitu. Baadaye, wakati Lisa akiwa anaendelea na shughuli za nyumbani, Sam alimwendea na kumsifia. Alisifu jinsi alivyomtunza Vince kwa ukamilifu. Kusikia hivi, hasira ya Lisa kwa Sam ilianza kufifia polepole. Aligundua Sam hakuepuka watu kwa sababu ya kiburi, bali kwa sababu alikuwa bado anaumia kutokana na kifo cha mama yake. Baada ya kumsifu, Sam alimwomba Lisa aketi kwa muda, akijaribu kumfariji. Lisa aliporudi chumbani kwake, alimwona Vince amelala. Alikaa kando yake na kuomba kimya kimya apone. Vince aliamka ghafla na kumtazama. Baada ya muda, hatimaye Lisa alilala kando ya Vince na kusinzia. Kwa upande mwingine, Sam alikuwa bado akionana na mpenzi wake Julia. Sue wala Lisa hawakujua kuhusu Julia. Siku moja, Sam alikuwa na Julia kwenye gari lake. Alikuwa haonani naye sana. Kwa hiyo kama ilivyokuwa zamani, Julia alikuja kumwona. Sam alitoa udhuru akisema hajisikii vizuri na Julia aliamini. Sam aliposhuka kwenye gari, Sue alitokea na kumuuliza Julia, "Una uhusiano gani na Sam?" Julia alijibu, "Tunasoma chuo kimoja, sisi ni marafiki tu." Kusikia hivyo, Sue aliamini. Tukirudi nyumbani, Lisa alikuwa akisafisha nje ya nyumba wakati jirani alipopita na kumtania. Lisa alikasirika na kumwambia aondoke na hapo akamsikia Vince akimuita jina lake. Alikimbilia chumbani kwake na kumkuta amelala sakafuni. Lisa alimsaidia kuinuka na kuanza kutengeneza kitanda chake tena, lakini alikuwa amechoka sana. Kwa mara nyingine, Vince alikuwa ameongeza mzigo wa kazi kwake na hakuweza kujizuia kujihisi mwenye huzuni. Wakati akiendelea na usafi, Sam alimkaribia. Lisa alijaribu kumaliza kazi zake haraka, lakini Sam alitaka aende chumba kingine ili waweze kuzungumza. Alipokataa, Sam alijaribu kumshawishi kwa upole. Sue alikuwa ndani ya nyumba wakati huo na akaona Lisa na Sam wakiwa pamoja. Baada ya hapo, Lisa alimwambia Sam kuwa amechoka kumtunza Vince peke yake. Sam alijibu, "Basi muache baba yangu na tuoane."
Lisa alikataa na kuondoka kwa hasira, akimwambia maneno makali. Sam alimtazama tu akiondoka, kwa sababu alitaka mahusiano, wakati Lisa hakutaka chochote kati ya hivyo. Wakati huo huo, Sue aliwaona na alipatwa na hasira sana. Mara tu Lisa alipoingia ndani, Sue alimpiga kofi na kumfokea. "Wewe ni mwanamke uliolewa, unawezaje hata kuzungumza na mtoto wako wa kambo hivyo?" Kusikia hivi, Lisa naye alipandwa na hasira na kufoka. Tayari alikuwa anajua kuhusu hisia za Sue kwa Sam. Ugomvi wao ulipamba moto haraka kiasi kwamba Lisa alimrudishia kofi.
Ndani ya muda mfupi, dada wote wawili walianza kupigana na Sam alikimbia kuwatenganisha. Kisha Sue alidai Sam achague kati ya dada hao wawili. Sam alipomchagua Lisa, Sue alimpigia Sam kofi zito usoni na kuondoka nyumbani bila kumwambia mtu yeyote anakokwenda. Muda mfupi baadaye, Lisa alipiga simu ya Sue lakini haikupokelewa. Alianza kujihisi mwenye hatia. Ugomvi wao ulikuwa umemfukuza mdogo wake. Alimwambia Sam kuwa hakutakuwa na kitu kati yao tena, lakini Sam alikataa kukubali hilo. Hakujali jamii itafikiria nini, alitaka tu kuwa naye. Lisa, hata hivyo, hakutaka hilo swala. Alijua kama Vince angegundua, asingeweza kamwe kujisamehe, lakini Sam hakuacha. Wawili hao walikaribiana tena, na safari hii Vince aliwaona wakiwa pamoja. Kwa mshtuko, alianguka chini akiwa hajielewi. Lisa alipanic na kujaribu kumsaidia. Alimwambia Sam aite msaada, lakini alikataa. Sam aliamini Vince alimsaliti mama yake na kusababisha kifo chake. Alitaka kulipiza kisasi na kuwa na Lisa ilikuwa sehemu ya mpango wake. Alitaka Vince ashuhudie kwa macho yake mwenyewe. Siku iliyofuata, bibi yake Sam alikuja nyumbani na kumkasirikia sana. Alimwambia ukweli, "Vince hakuwahi kumsaliti mama yako. Alikuwa mama yako ndiye aliyemsaliti. Alijitoa uhai kwa sababu mpenzi wake alimwacha." Kusikia hivi, Sam alizama katika vilio. Asubuhi iliyofuata, alienda kukutana na Lisa. Aliamua kuondoka nyumbani akiwa na aibu kwa kumsaliti Vince. Sam alijaribu kumzuia na kuomba radhi, akigundua kuwa vitendo vyake vilikuwa vimeharibu maisha ya baba yake. Lisa alisema kwa upole, "Bado una maisha yako yote mbele yako," na akaondoka kwenda kuishi na mdogo wake. Alimwambia Sue kuwa kama akitaka anaweza kuolewa na Sam na kupata furaha. Wakati huo huo, Sam alikuwa amebadilika kweli. Alijitolea kikamilifu kumtunza baba yake. Polepole Vince alianza kupata nafuu. Sam aligundua jinsi alivyokuwa amekosea na kumwomba baba yake msamaha. Vince alimsamehe na familia hatimaye iliungana tena ikiishi kwa amani. Na kwa hayo, stori yetu inafika tamati. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Kwa stori kali kama hizi, usisite kubonyeza kitufe cha subscribe. See you on the next recap. This is Movie Flix.